Inapokuwa inafika siku kama hii, wewe binafsi huwa unaichukuliaje Nyerere Day?
Nafanya tu vitu vingi kumwenzi, wakati mwingine kama hivi naitwa kwenye media mbalimbali nizungumze, na nashukuru kwa sababu ukizingatia kwa sasa hivi mimi ndo mtu ambaye nimesimama kuenzi sauti ya Mwalimu na pia kuyaishi pia maisha yake. At last time nafikiri kufanyaga interview hapo kama sijakosea, niliweza kueleza vitu vingi vinavyohusiana na Mwalimu. Kwa hiyo huwa nafanya vitu vingi sana ya kufanya tu vitu ambavyo vya kumwenzi Mwalimu, sema vya kumwenzi Mwalimu nafikiri vinaeleweka.
Kwa heshima alionao Mwalimu Nyerere, na vipi wewe kwako binafsi kutumia jina la Mwalimu Nyerere lakini pia kufanya sanaa ambayo inamhusu yeye, imekuongezea heshima kiasi gani katika jamii?
Na heshima aliniongezea ni kubwa, kwa sababu mimi na mwenzi mtu ambaye yeye hayupo, lakini mawazo na fikra zake bado zinaishi. Unaweza kusema mtu kama bado yupo, yuko hai. Kwa hiyo ina maana mawazo yake na fikra zake na watu wanavyoendelea kumwenzi, kipaji changu ambacho naendelea kumwenzi baba wa taifa kinanifanya mimi nisipotee, kwa sababu ukizingatia kuna wengi walichagua karakta ambazo wao wanazijua, umeshafahamu, lakini yule mtu anakwenda, anapokuwa amemaliza muda wake, basi na wao wanakuwa wamepotea, wanakuwa wamepotea kwenye game. Lakini still mimi mpaka bado nipo kwa kulingana na karakta ya mtu ambaye na mwenzi, kwa sababu bado anaishi fikra na mawazo bado. Kwa hiyo na Mwalimu Nyerere unapomzungumzia hayati baba wa taifa, kusaulika ni ngumu, kwa sababu unapomzungumzia baba wa taifa unazungumzia zaidi sijui ya kitu gani. Kwa hiyo hata mimi nashukuru heshima yangu nakuwa bado inaendelea kuwa kubwa, natafutwa na media mbalimbali, umeona, kuzungumzia Mwalimu. Kwa hiyo wanajua kabisa mpaka natafutwa mimi, na sio kama mimi tu ndo peke yangu ambaye namuuliza Mwalimu, lakini tu kwa sababu wameona namna ambavyo misingi na najitahidi kuziishi zile falsafa zake.
The Bantu, the Bantu.